Naitwa Matthew John Andrew, ni mkurugenzi wa kampuni ya Kajenjere Trading Company ambao ni mkandarasi ambao tunazoa katika manispaa ya Ilala, kata ya Mchikichini hapa jijini Dar es Salaam. Leo hii ni siku ya mazingira, tunaadhimisha siku ya mazingira duniani hapa viwanja vya Mnazi Mmoja. Jambo kubwa ambalo tunataka kuambia wananchi wajue kwamba taka ni fursa, taka pia ni mali, waweze kuhifadhi vizuri zile sehemu zao taka vizuri kwa kuweka package tofauti tofauti. Mfano kama taka za matunda wanaweza kujipatia, kuna mbolea inapatikana. Taka za karatasi hizi kama hizi brown box hizi wanajipatia tray za mayai pia kuna kama hizi karatasi white paper tunapata tissue. Mbali na hivyo ni kujaribu kuangalia kama vile Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza kwamba watu ili jiji liwe la mfano kwamba watu waweze wakafanya usafi. Umeelewa? Isiwe kama vile siku za Jumamosi za usafi watu wanakuwa wanasubiria muda wa kutoka majumbani au kufungua maduka kuanzia asubuhi ile watu wafanye usafi. Swala la usafi sio kwamba jukumu tu labda la mkandarasi ndio ambaye anatakiwa awajibike aende akazoe taka au akasafishe. Hapana, hii swala la usafi ni jukumu letu sote sisi wananchi, umeshaelewa? Kwa hata zile siku ya Jumamosi unapozungumza usafi, kwamba mtu ajaribu kuangalia mazingira ya pale nyumbani kwake anapoishi, kama kuna miti anatakiwa azikate zile miti, kuhakikisha maeneo yake yale ya nyumbani ameweza kufanya usafi. Basi sisi kama wakandarasi ni wajibu wetu kupita maeneo yale ambapo wao watakuwa wameshatoa zile taka zao, sisi kutoa hapo na kuzipeleka dampo la Pugu Kinyamwezi. Hilo ndio jambo kubwa, lakini watu pia wamekuwa wamejisahau zaidi kwamba wanaona kwamba ile, yani naona kwamba si kwamba wanajituma au wanaona kwamba kile kitu ambacho kimefanyika ni kwamba au serikali imeshauri hivyo kwamba labda ni kama vile hawako ridhaa. Hapana. Kwa hiyo watu wanatakiwa wajitokeze zaidi kuonekana. Na nini ambacho kikubwa inaweza kufikia kila kaya, wananchi wote au wafanyabiashara wawe na vifaa vya kufanyia usafi, wawe na mafagio, wenye chepe wanazo, mapanga wanazo, kama mtu ana miti, ili atakapokuwa amezitoa zile taka zake basi ataziweka sehemu. Sisi kama wakandarasi tutapita sehemu zile na kuweza kutoa. Kwa hiyo jukumu la usafi ni sio la sisi sote, wala si jukumu tu bali la mkandarasi.